Kikubwa ambacho nataka niwaombe wakulima, msiuze ardhi. Serikali inatoa fedha kwa ajili ya kuwatengenezea nyinyi miundombinu. Kwa hiyo nini tunachotaka kusisitiza? Rasilimali kubwa namba moja kwa mtu yoyote ambaye mwenye kipato kidogo ni ardhi. Ni nini? Ardhi. Rais aliyoko madarakani Mama Samia ameamua kuwekeza kuwasaidia watu maskini. Sawa?
Ndio.
Watanzania tunalipa kodi. Tunalipa nini?
Kodi.
Zile kodi na sisi wakulima zimeanza kugaiwa kwetu. Ameanza akatupa ruzuku ya mbolea, si ndio jamani?
Ndio.
Kawasaidia maafisa ugani. Hapa kuna afisa kilimo wakata.
Nipo wakata hapana, eneo la
Hamna.
Sasa mheshimiwa mkurugenzi wa halmashauri, ndio hapa serikali inaleta mabilioni ya fedha hii kata.
Kweli aje mwingine.
Sawa, Rei, naomba muangalie uwezekano wa kwenye scope ya kazi mnayompa ijengwe na nyumba ya afisa kilimo. Sawa? Kwa hiyo hapa watajenga na nyumba ya afisa kilimo wa kata akae hapa.
Asante.
Sawa? Tafuta afisa kilimo wa kumhamishia hapa.
Asante sana.
Sawa mkurugenzi? Ambaye atafanya kazi na wakulima hapa muda wote.
Ndio.
Sijui tumeelewana? Hatutaki afisa kilimo wa kukaa mjini.
Safi sana. Ndio.
Sawa, na mimi nikuombe mkurugenzi, kwenye halmashauri yako maafisa kilimo wote walioko, kila mmoja unamuita, unaambiwa wewe umeajiriwa kuwa afisa kilimo wa wapi, akutajie kata yake.
Safi, Mungu ni mwema.
Afisa kilimo wa wilaya, wahamisheni maafisa kilimo, punguza idadi ya maafisa kilimo makao makuu ya halmashauri, wapelekeni vijijini wakakae na wakulima.
Asante.
Unaelewa? Lakini wakakae na nani?
Safi sana.
na
Waliomba pikipiki, wamepewa na rais.
Wakapewa. Ndio.
Tumeleta vishikwambi, wanavyo,
Ndio.
Vishikwambi hatujapata sisi, hatujapokea.
bado hamjapokea. Mtu wa DCD, vishikwambi halmashauri ya Nsimbo.
Halmashauri ya wilaya Nsimbo itapatiwa vishikwambi, walikuwa bado wanamalizia kuweka zile programu ili viweze kwenda kusambaza mkuu.
Aha. Sawa. Vishikwambi tayari tumeshanunua kwa ajili ya maafisa kilimo wote nchi nzima. Haya, si tumewaletea kipima afya ya udongo.
Tunacho,
Mmeshaanza kuwapimia wakulima na mnawapimia wakulima
kinafanya kazi. Mpaka mwaka jana, mpaka msimu huu ulioisha tulipima afya ya udongo karibuni wakulima 551
mwaka jana 551.
Lakini lengo ilikuwa ni wakulima karibuni 5,000 na kidogo, ila kwa mwaka huu tumepanga kupima kwa wakulima 5,400.
Tatizo. Sasa nikuombe afisa kilimo, si ndio afisa kilimo wa wilaya?
Naam, ndio,
Mimi naomba sasa hivi nitakuwa very, yani kipindi huu mwaka wa kwanza nitakuwa mpole sana. Lakini nataka niseme hivi. Mliomba idara za kilimo mpate mashine za kupimia afya ya udongo.
ndio,
Tumewaletea mashine, printer, kompyuta, lamination, si ndio?
naam, naam,
Mkulima apimiwe afya ya udongo, apewe certificate yake, na hii ni huduma ya bure.
naam, na ndio tunafanya,
Sijui umenielewa? Ili ndio mnafanya hivyo na mnawapa cheti.
tunawapatia cheti.
Thank you very much. Naombeni muifanye hii kazi kwa nguvu.
Asante sana.
Sawa? Sasa hivi serikali imeshaleta pikipiki kwa maafisa kilimo wa vijijini.
Wa vijiji wangu karibuni wote wapo kwenye kata na wote wamepata 100%.
Wote wameshapata. Wote wamepata. Thank you. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye bajeti ya halmashauri unatenga hela ya mafuta.
Tunatenga, tunawapatia.
Mnawapa. Sijui tumeelewana? Yaani nataka maafisa kilimo wakakakae vijijini na wakulima.
Sawa sawa mheshimiwa,
Mmenielewa? Lakini hichi ndicho anachokitaka rais.
sawa
Wangapi hapa wamesajiliwa kwenye mfumo wa ruzuku ya mbolea? Waliosajiliwa. Wengine hawajasajiliwa. Si ndio?
Niliandikisha daftari la kununua mbolea.
Diwani kawa mkali kabisa.
Wao wamesha wanaona uelewa tu, lakini walishaandikisha.
Walishaandikisha. Na mna namba, si ndio?
Ndio.
Na mkienda kununua mbolea mnanunua kwa namba. Ndio. Si ndio jamani?
Ndio.
Ndio. Ruzuku ya mbolea itaendelea mpaka mwaka 2025 26. Sijui tumeelewana?
Asante.
Haya ndio maelekezo ya nani?
Ya mheshimiwa.
Ya Mheshimiwa Rais. Sasa tusimwangushe. Tusimwangushe kwa sisi tuliopewa nafasi ya kumsaidia huku chini, tutimize wajibu wetu. Sijui tumeelewana jamani? Na kuomba sana afisa kilimo, tumia muda wako mwingi na watu wako kufanya kazi na wakulima vijijini. Sijui tumeelewana?
sawa mheshimiwa,
Nimeshawaambia wakurugenzi na tumeongea na waziri mwenzangu Mchengerwa kwamba haya mambo ya maafisa kilimo kutumika kukusanya ushuru, Sijui kukaa magetini, sijui kufanya nini, sio kazi yao. Afisa kilimo aheshimiwe kama anavyoheshimiwa daktari wa kata, anavyoheshimiwa nesi wa kata. Mkijaga kuboresha madaftari, mkurugenzi, mnaendaga kuchukua madokta. Kwa hiyo na maafisa kilimo waachwe wafanye kazi na hawa watu. Sawa mkurugenzi? Kwa hiyo serikali inaweka fedha kwa ajili ya jambo hili. Mheshimiwa Diwani, huyu bwana akiita baraza, swali la kwanza mnalomuuliza, umesajili wakulima wangapi? Umepima afya ya udongo kwa wakulima? Na nyinyi madiwani muombe listi ya majina ya wakulima wenu kwenye kata zenu waliopimiwa afya ya udongo na kupewa vyeti. Mmenielewa? Lakini ili wasaidie wakulima kujua aina gani ya mbegu watumie, aina gani ya zao walime, aina gani ya mbolea watumie.
Sawa.
Sijui tumeelewana jamani?
Sawa.
Rais anatoa hizi fedha ambazo ni kodi zenu kwa ajili ya kuwasaidia wakulima. Sijui tumeelewana?
Ndio.
Na sasa tunaweka fedha kwenye hili eneo. Tunaweka fedha kwenye hili eneo.
Eneo.
Msiuze ardhi. Msifanye nini?
Tusiuze.
Msiuze ardhi. Serikali imeshaanza kutenga fedha, tutashirikiana na Wizara ya Ardhi, kila mkulima shamba lake lipimwe apate hati ili muweze kukopesheka kwenye mabenki. Mnanielewa? Lakini huo ndio mwelekeo wa nini? Wa serikali.